Baada ya Diamond Platnumz kuonyesha kwamba anatumia akili kubwa katika kufanya mambo yake, anatumia uwezo mkubwa katika kuwekeza, lakini pia anazingatia baadhi ya mambo ya msingi katika uwekezaji wake. Majizo na yeye ameamua kujibu bwana. Kuanzia majuzi alikuwa anatutumia ama anaweka katika ukurasa wake wa Instagram baadhi ya picha ambazo anaonyesha kweli ni moja kati ya vijana ambao wamechoka na kuchakaa vibaya mno, bodaboda ambaye ana pikipiki iliyochoka vizuri kabisa na yupo katika kijiwe ambacho kiukweli anaonyesha dhahiri kabisa anajitafuta. Lakini baadaye tuliona picha akiwa anafikiria na amekaa na radio kaseti za zamani zile maarufu kama Mkulima na kisimu chake mkononi. Si picha hiyo tu ambayo aliipiga, bali ilitafutwa picha nyingine akiwa kijijini. Hatukuelewa kuna nini kinachofanyika. Sasa majibu ya huyu mwamba, katika kila picha alikuwa anaweka telescope, ni hashtag ambayo amekuwa akiitumia. Sasa leo ameamua kutusanua alikuwa anamaanisha nini na ni kwa nini, lakini majibu ya moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, hii inaitwa direct reply na si direct attack, kwa sababu alishakuwa attack, ni kama amekuja kujibu sasa, na amejibu kwa viwango vya hali ya juu kwa akili kubwa sana. Kiukweli tumezoea habari hizi kutrend katika upande wa wasanii na watu ambao wapo katika filamu na issue kama hizo. Kwenye media hatukuzoea, lakini safari hii Majizo na Diamond Platnumz wameamua kubadilisha upepo na kuja kukutengenezea bonge moja la exclusive. Ni nini hiki alichokijibu Majizo? Twende sambamba, natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuenda nami mwanzo mpaka mwisho kwa hii video ili unielewe kiumakini na upate kucomment chochote ambacho utakuwa umekielewa. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki na kumweleza. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kupitia ukurasa wa Instagram, kwanza kabisa Majizo aliweka video ambayo kiuhalisia ina maana kubwa sana. Hii video inamuonyesha Majizo akiwa kijiweni, katika kijiwe kama cha bodaboda hivi, alafu anapokea simu. Anapokea simu akiwa katika hali ambayo kiuhalisia amechakaa fulani hivi, ambayo inaonyesha kabisa ni moja kati ya watu ambao wanajitafuta na wanapambana. Baada ya kupokea hiyo simu, anawasha pikipiki iliyochakaa vibaya mno. Haina indication, I mean kwa maana ya indicator, haina taa na wala haina start engine, I mean inatumia kick. Amepiga kick yake, anapanda taratibu, anachomoka, anavuta moto kwa maana ya kwenda ndani kabisa ya mji. Ametoka sehemu ambapo kuna ka kijiji hivi kamechanganya, anaenda kijiji cha mbali kabisa ambako ni ndani. Imerekodiwa akivuta pikipiki na kuendesha umbali mrefu sana. Amevuka mabonde ambayo yana maji mengi sana, lakini akapita katikati akavuka. Na bado mbele tena akakutana na kimwinuko alichokipita vizuri kabisa. Aliposogea zaidi kuelekea katika kijiji ambacho ndiko alitakiwa kwenda, akakutana na vijana ambao wanaongozwa na shekhe mmoja aliyevaa vizuri kanzu nzuri ya Kiislamu tena nyeupe, akiwaambia zuieni hapa, wekeni magogo. Na kweli kuna magogo makubwa ambayo yanawekwa katika hiyo video, lakini akaangalia, akatikisa kichwa, akatabasamu, akapita pembeni mwa hayo magogo, kwa maana ya kwamba aliiacha njia kuu ambayo huyu shekhe bana ameamua kuizuia na vijana wake, na kupita pembeni kabisa njia ya vichakani ambayo tuseme ni shortcut. Lakini alivyowapita akageuka nyuma na kutabasamu, akaendeleza safari yake. Baada ya kuendelea na safari yake akaenda ndani sana vijijini, ambako huko sasa kuna kijana anayeenda kukutana naye na kumtoa ndani. Huyu alikuwa amejifungia ndani na akiwa na radio yake tu anasikiliza huko ndani. Baada ya kumtoa huyo jamaa akamkaribisha nje kwenye mkeka kijijini kabisa, kijumba fulani cha nyasi, na baada ya kuzungumza naye akamwambia, beba vilivyo vyako, tunaondoka wote kwenda mjini. Na baada ya kufika mjini anakabidhiwa kazi kama mtangazaji ndani ya EFM. Hii ina maana gani kwenye hii video? Kwenye hii video inaonyesha ni kwa namna gani yeye kama yeye Majizo amejitahidi kuibua vipaji vipya, na katika safari yake amepitia mabonde. Ukiangalia pale kuna sehemu ya maji yanavuka, miinuko amepita, na vizingiti mbalimbali, vizuizi ambavyo vilizuiliwa na Sheikh Mansur. Tunagundua yule ambaye amewekwa kwenye kanzu nyeupe ni picha ambazo amezipiga mfululizo Diamond Platnumz akiwa ndani ya kanzu nyeupe akiwa amevaa vizuri kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa ni tafsiri ya moja kwa moja yule ni Sheikh Mansur. Alijaribu kumzuia lakini kapita njia nyingine tofauti Hivyo imeshindikana kumzuia. Sasa baada ya kukuelewesha hiyo video na kuja kukuhusisha na hiki ambacho Majizo amekiandika. Kwenye hiyo video alisindikiza na caption inayosomeka hivi, aliweka hashtag telescope. Alisema telescope ni kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi. Kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika saizi tofauti ili kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo. Nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Telescope, miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata. Muda umefika, radio zinahitaji radha mpya. Tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Telescope. Tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wao wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu. Hatujamuona akisoma magazeti. Telescope, kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi, leo tunamtambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia na mleta kwenu Masanja Mkandamizaji, kunyamvua, kunyumbulisha na kukandamiza. Zamani ilikuwa ni kudadis. Akamaliza hapo, ndiyo kitu ambacho alikiandika Bwana Majizo. Sasa nadhani unaweza kuja kuelewa maana halisi ya kile ambacho Bwana Majizo alikiandika. I mean, nilichokuwa na kuelekeza kwenye ile video kinaendana moja kwa moja na hiki ambacho amekiandika hapa chini. Yes, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba aliyekuwa amelengwa hapa ni wasanii walioondoka, vizuizi alivyokutana navyo, basically mshindani wake Diamond Platnumz, lakini pia uwezo na nafasi ambayo wanaenda kuitengeneza katika kuibua vipaji vipya, vipawa vipya katika maeneo tofauti tofauti, ili viweze kusimama na kueneza ama kuisimamisha zaidi tena EFM na TVE ili waweze kufika mbali zaidi. Consistency ya vipindi katika media hizi mbili, Wasafi na TVE, of course vimekuwa vikiyumba kutokana na kwamba watangazaji ambao wanaanzisha vipindi hivyo huondoka kwa kuangalia maslahi zaidi. Huenda akitengeneza watu ambao ni kutoka chini, from the grassroots, ambao pia ni loyal, wanaweza kumsaidia kuwa sehemu ya mafanikio na kukuza zaidi vituo vyake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unahisi amejibu vyema kwenye kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya au bado ataendelea kuburuzwa? Weka comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimwambia Instagram tunapatikana kwa majina hayo hayo Hatua TV, pamoja na Facebook page yetu ni Hatua TV. Asante na kwa heri kwa muda.